Muislamu anauliza swali anasema swali langu la pili kwenye moja ya mihadhara yako, nakusudia mimi, ulisema kuwa Khalid ibn Walid ibn Mughira alikuwa anaweka nywele za Mtume kwenye kilemba chake ili kutabaruk. Sasa hiyo sio shiriki, sio shiriki hiyo, hiyo sio shiriki. Kutabaruk kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo Mtume mwenyewe kalisapoti, kwa sababu baraka ni Allah ndo aliweka, Allah ndo aliweka kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye nywele zake kuna baraka ukiwa nazo, kama kisi tutakavyosikia mbele tutaleta dalili nyingi. Na hili swali kabisa nimelikalia, ukweli wa kulikalia, na nimeandaa vitu vingi hapa, sitavisema vyote ili audio sio ndefu, lakini limenichukua muda kwa kweli. Alhamdulillah, Allah tupe thawabu. Kwa nywele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka, mate yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka, nguo zenye Mtume anavaa, nguo yenye imeguse mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka, jasho la Mtume ni baraka, chombo ambacho Mtume ametumia kuna baraka pale kwenye chombo, maji ambayo Mtume ametumia kabaki, kuna baraka, dua yake Mtume sallallahu ni baraka. Hivi vyote viko na tuna ushahidi na tumekusanya dalili nyingi, hatuwezi kuzisema zote, lakini tugawe hili swali mafungo kama sita ya haraka haraka katika kulijibu. Fungo la kwanza, tuthibitishe kama jambo hili kweli Khalid limetokea, tunukuu kwenye vitabu na kisa cha Khalid bin Walid tujakimalizia, tutafikiaga hii pointi pia. Fungo la pili, kwanza tufike tunachukua pia dalili za Mtume ameruhusu. Ikiwa kama Mtume ameruhusu inakuwa ni ruhusa, lazima ruhusa itoke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuwa tofauti na shiriki. Shiriki ni kutafuta baraka au ni kutabaruku kwenye kitu ambacho hukuruhusika kwacho, lakini Allah kisha kuruhusu inakuwa sio shiriki tena, sio shiriki. Allah kisha kuruhusu, Allah kishaturuhusu tutafute baraka kwenye vitu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliweka hiyo baraka katika hivyo vitu. Yaani tunaitakidi kwamba ile baraka ni kutoka kwa Allah kwenye hichi kitu, ndio sababu. Kama jinsi watu wanaenda kwenye Kaaba wanaitakidi kama pale dua ndio inakubaliwa sana. So useme kama wanaenda kuabudu jiwe kama jinsi wanavyodai Wakristo, eti wanaenda kule kuabudu kaburi Maka. Na fungo lingine la tatu tutazungumzia masalaf kwamba walikubaliana kwa hili jambo, waliendelea wakitafuta baraka kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungo la nne, nimewahi kusikia mtu mmoja anasema Uturuki tumefika sehemu wakatuonesha kama nywele za Mtume. Wako na nywele za Mtume Uturuki. Kwa hiyo anaenda, unakuwa unaenda unaziona pale, au viatu vya Mtume. Kuna mtu nimewahi kusikia ananiambia hivyo. Tutazungumzia na hili jambo. Tano, dalili za kuonyesha kama hili ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo sasa wasufi. Bwana, yule ni sharifu fulani, akutemee tu mate, wali wa Allah. Anatema mate shehe. Nishaona hata baadhi ya mashehe maskini wa kisufi hata kwenye YouTube anaenda kwa msufi mmoja anamtemea mate, ikoho shehe, anajipaka. Mshatwambia Mtume mate yake ni baraka. Sasa kumbe wasufi wana hoja, ngoja ngoja ngoja, cha haraka tutalizungumza hilo. Sita, usienjoy utakaposikia nasema vitu ambavyo ni baraka vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaenjoy na visa ukatamani na wewe uvipate. Kuna baraka Mtume ametuachia sallallahu alaihi wasallam kubwa nyeti, kuliko hivyo venye utataka kupata au utavipata uende kutafutana na acha tukatafute mabaki ya Mtume mpaka waje kudanganya bure. Kuna vitu ambavyo Mtume ametuachia nyeti ni baraka sisi kuvichukulia, tusingoje kwenda mbali. Hakuna navyo ni Ni kumfata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio baraka alituachia na ni baraka muhimu. Wayabqa tabaruku alasma walala fi ittibaihi haqqan wassaidi ala minhajihi dhahiran wa batina man haqqaqa dhalika haza min barakati dunya wal ukhra ma la ya'lamu illa Allahu jalla wa ala. Sasa utasikia visa hivi, usienjoy la sisi tumeomba, sisi wakati wetu tumekasirika bana, mbona hao walipata vyombo vya Mtume, nywele za Mtume, wakina Khalid ibn Walid, maji ya Mtume, sehemu Mtume alikula, nguo za Mtume, sisi wakati wetu jamani. Yabqa tabaruku al-asma wal-a'la fi ittibaihi haqqan. Baada ya tutazungumza yote, usihangaiki, baraka kubwa kuliko vyote na ya hali ya juu ni kumfata Mtume swalla sallam. Mtume alikuwa anafunga Alhamis, Ijumaa tatu, wallahi funga utapata baraka, wallahi nakwapia. Mtume alikuwa alali bila witri au anaamka kusali witri, wallahi utapata baraka hapo. Mtume swalla sallam asali bedha, wallahi unapata baraka hapo. Mtume alikuwa anavaa nguo fupi, unapata baraka hapo. Mtume alikuwa anaacha ndevu, unapata baraka hapo shekhe. Wasairi ala minhajihi dhahiran wa batina, tembelea mwenendo wake Mtume uinje na undani, ukiwa ndani mfate Mtume, ukiwa watu wakuona na siri shekhe. Mtume alikuwa anavaa kanzu fupi, vaa kanzu fupi. Man haqqaqa dhalika haza min barakati dunya wal ukhra. Wallahi ukijihimiza kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam utabuka baraka za dunia na za kesho akhera. Utabuka baraka ambazo utapata baraka ambazo hazijui isipokuwa ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Haya, twende sasa. Ama kuhusu Khalid bin Walid, ni kweli Khalid bin Walid alikuwa na nywele za Mtume kwenye ngao yake, alikuwa akiingia vitani hakuwahi kushindwa kwa sababu ya baraka zile nywele. Kaandika Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake Siyar A'lami Nubala kwenye mujalladi wa kwanza karatasi ya 374. Khalid bin Walid anajisema mwenyewe baada ya isnad, anasema anna Khalid ibn al-Walid faqada qalansuwatan lahu yawm al-Yarmuk, aliwahi kupoteza kofia yake vita ya Yarmuk. Ilikuwa ni vita nzito hii. Faqala tulubuha, akamwambia nitafutieni ile kofia yangu, yani kalamchele tunaita nyumba, itafuteni kabisa. Kalansua ni kalamchele, twakia ndio inakuwa kofia. Itulubuha, tafuteni. Falam yajiduha, wakatafuta wakupata. Akaambia jamani, tafuteni, hiyo ni muhimu. Hapana, sasa sio tutapata nyingine. Thumma wujidat fa idha hiya qalansuwatun khaliqa, wakaja kupata, kuja kuona maajabu, ni kalamchele imeshachanika chanika, ishapita na wakati, sio hata nzuri. Wakashangaa, sasa ndio alituhangaisha. Faqala Khalid i'tamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahalaqa ra'sahu. Sikilizeni sasa vizuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alifanya umra akanyoa nywele zake. Fabtadara an-nasu sha'rahu, watu wakapigania na kukimbilia nywele zake. Fasabaqtuhum ila nasiyatihi, Khalid akawashinda nguvu na mbio, akakosa kuwashinda nguvu aje na ashawashinda watu vitani. Akawa aliwahi zile nywele za Mtume za mwanzo za kwenye paji la uso, zile ambazo ziko mwanzo mwanzo wa uso. Faja'altuha fi hadhihi alqalansuwa, nikaziweka hizi nywele kwenye hii kalamche yangu. Falam ashhad qitalan wa hiya ma'i illa ruziqtu an-nasra, anasema sijawahi kuhudhuria vita yoyote, sijawahi kuhudhuria vita niko na hii kalansua, niko na hii kalamchele, isipokuwa Allah ananiruzuku kushinda vita kwa baraka za nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Allah aliweka. Alipokea kisa hicho al-Imam al-Hakim na Ibn Abdul Barr akiandika kwenye Isti'ab na Ibn Hajar akiandika kwenye Al-Isaba na kipo hata kwenye kwa Tabarani. Abu Ya'la akasema wapokezi wake ni sahihi, na Busiri akasema upokezi wake ni sahihi. Sawa, Twende kwenye jambo la kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hii baraka ambayo alipata ni Allah ndo aliiweka kwake, na Mtume akajua kama Allah ndo ameweka na akaruhusu, basi haiwezi kuwa ni shirki, maana Allah asharuhusu. Ni kama mathalan sijida, Allah aliruhusu amsujudie Yusuf. Sijida ukimsujudia kinyume na Allah ni shirki. Allah karuhusu malaika wamsujudie Adam, ilikuwa sio shirki kwa sababu Allah ameruhusu kile kipindi, inakuwa ni kumtii yeye kupitia hicho kitu. Tutoe dalili kwamba Allah aliweka baraka katika hivyo vitu hivyo na Mtume amejua hivyo, na hii ni dalili ya kuonyesha mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maji ni baraka. Tumesema tutasema baadhi ya vitu ambavyo baraka ndani inapatikana, tuko na dalili tumezikusanya na vingine vingi tumeacha. Fi sahihi ma madmunuhu an Jabir radhiyallahu anhu, katika sahihi Jabir anasema atasha an-nas yawm al-Hudaybiyah wakana baina yadayhi rakwa. Siku ya Hudaybiyah watu walipata kiwi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko na chombo kidogo cha maji, fatawaddaa wajahisha an-nasu nahwahu, Mtume akachukua yale maji akatawaza, watu wakaja mbele ya Mtume. Faqala ma lakum, Mtume akashangaa, niko natawaza bana, watu wanakuja mbele yangu. Qalu laysa indana ma'un natawadda wala nashrab, wakamwambia Mtume hatuna maji ya kutawaza wala ya kunywa, na saa salam illa ma baina yadayka ya Rasulullah, isipokuwa hayo uko nayo wewe. Faadkhala yadahu fihi wafaraja baina asabi'ihi waqala hayya ala alwudu walbarakatu min Allah. Mtume sasa akafanya ingiza vidole vyake akaviachanisha, akaviingiza katika kile chombo cha maji, akaambia njoni sasa mtawaze, na baraka inatoka kwa Allah. Kwa haya maji njoni mtawaze ya maji, aka chombo kadogo mtatawaza nyote, lakini kuna baraka katika maji, lakini baraka yenyewe inatoka kwa Allah. Mtume ndio anasema yeye mwenyewe baraka inatoka kwa Allah, sio kama yeye Mtume sasa ndio aabudiwe kama jinsi Wakristo waliona baraka ya Isa wakaanza kumwabudu Isa, anaponya wafu, anaponya ugonjwa, wakafanya sema huyu ni Mungu. Ndio Mtume anawafasiria wasimwabudu, anaambia hivi, hii ni baraka lakini kutoka kwa Allah. Faja'ala alma'u yathuru baina asabi'ihi yatafajjaru kaamthali aluyun. Maswahaba wakashangaa, wakaona kwenye vidole vya Mtume katikati, kwa sababu alikuwa alipanua vidole, kuna tiririka maji kana kwamba ni mto mito. Fatawaddaa an-nasu washaribu min, watu wakatawaza wakanywa. Yaqulu Jabir faja'altu la alu ma ja'altu fi batni min, nikawa napiganisha yani si choki na kunywa, niko na kunywa ya tumbo langu lijae yale maji. Idh alimtu annahu baraka, kwa sababu nimeshajua kama ni maji ya baraka. Wayaqulu Ibn Mas'ud faja'altu la hamma li illa ma aj'alu fi batni altamisu albaraka liqawlihi walbarakatu min Allah. Ibn Mas'ud anasema na mimi yani maana yake wakaacha kushughulika na kutawaza, wako na kunywa tu, kunywa kunywa. Ibn Mas'ud akasema na mimi nikawa sina yani stress yangu kubwa ni jali tu yale maji yaingie kwenye tumbo langu, kwa sababu amesema baraka inatoka kwa Allah. Qila li Jabir kam kuntum yawma idh, wakamuuliza Jabir, mlikuwa wangapi hicho kipindi? Qala law kunna mi'ata alfin lakafana kunna 1500. Anasema tungelikuwa laki nzima yangetutosha maji hayo kwenye kachombo kadogo kakibirika. Tulikuwa makumi tulikuwa mamia 15. Sikia hiyo lugha jinsi walivyotumia, tulikuwa 115, yani 1500, kwa watu 1500. Fasubhana subhana man baraka wa salla alayhi man baraka. Allah alitakasika alimbariki na amsalie Allah, kwani sio alimbariki? Haya, tutoe sasa ushahidi wa kama Mtume swalla salam ndio ameruhusu maswahaba wakufanya tu wenyewe kivyao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo aliwaruhusu wafanye hivyo. Haya, dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaruhusu maswahaba wachukue nywele zake na mabaki yake, tabarak kwavyo na kuwajuza kama Allah amejalia ndani mubaraka. Na tutakuwa tunazungumza na mabaki ya ingine kama nywele na vingine vilivyobaki. Fi hajjati alwadaa rama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aljamra thumma ata manzilah wa nahara hadiyah thumma qala lilhallaq khudh wa ashara ila shiqqihi al-ayman fahalaqahu faqasamahu fi man yalihi. Katika hija ya mtume ya kuaga mwisho, Mtume sallallahu baada ya kutupa mawe akaingia ndani kwake akachinja kichinja chake, kisha akamwambia kinyozi, yani mnyoaji, ninyoe upande wa kulia. Akamnyoa. Kisha mtume akachukua zile nywele akazigawa kwa watu wenye wako karibu yake. Thumma ashara ila shiqqihi al-akhar fahalaqahu wa a'tahu Aba Talha. Kisha akafika na nyoa upande wa kusoto, akachukua zile nywele akazimpa Aba Talha. Faata bihi Umma Sulaim, mme wa Ummu Sulaim, baba wa kambo wa Anas bin Malik, sahaba wa mtume mwema. Akamwendea mke wake Ummu Sulaim akampa. Faja'alatuhu fi sukkati litabarruki bihi, akajalia kwenye chombo zile nywele ili awe anapata baraka kwazo. Yaqulu Anas radhiyallahu anhu walaqad ra'aytuhu walhallaqu yahliquhu waqad atafa bihi ashabu, nimemwona gisi Mtume sallam mnyoaji iko na mnyoa na maswahaba wamemzunguka. Fama yuriduna an taqa'a sha'ratan illa fi rajulin minhum, yani kana kwamba wanasema, yani ulimi wa hali yao kana kwamba wanasema, yani manake wanataka hata kanywele kamoja kasianguki isipokuwa kwenye mkono mmoja wao. Walisanu lhalu minhum mufsihun in lam yakun lahum lisanu lqali abkamu. Hii ndio hali ya maswahaba wanatufasiria baraka zinazopatikana kwenye nywele za Mtume swalla sallam kwa ulimi wa hali, ingawa ulimi wao wa mazungumzo pia au kusema hapa, lakini ulimi wao wa mazungumzo na wenyewe si bubu. Kwa Mtume swalla sallam aliwaona, akawa yeye ndio anawapa nywele. Kwa nini anawasiwapa hizo nywele? Maanake anawaruhusu watabarruk kwazo, watabarruk kwazo. Hiyo ni ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao. Hiyo ni pointi ya pili. Tuende kwenye pointi nyingine, itakuwa ni masalaf waliendelea. Pointi ya tatu hiyo, wameendelea masalaf wakitafuta baraka kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, nywele za Mtume wameendelea wakizitafuta popote zilipo kwa kutafuta baraka. Innahu sallallahu alayhi wasallam mubarakun kulluhu albarakatu tasri fi sha'rihi wa kullu man fasala minhu wa laysa dhalika lighairihi. Mtume alikuwa ni baraka yeye wote, baraka kwenye nywele zake, walifahamu hivyo maswahaba na kile kinachomtoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hilo ni khasa kwake, hapana kwa mwingine. Wa hadhihi Ummu Salamata radhiyallahu anha, huyu ni mke wake, kama fi sahih hadithi kwa sahihi Sheikh, kanat laha juljulun min fidda dhu thuqub fihi sha'aratun min sha'ri nabii sallallahu alayhi wasallam hamra. Alikuwa na kama kitu hivi tukiiteaje, yani maanake kama yani kitu ambacho cha fedha, kama chombo vile cha fedha kiko na matundu tundu. Kulikuwepo nywele za Mtume sallam nyekundu, kwa sababu Mtume alikuwa anapaka hina alipokuwa na mvi, zile nywele nyekundu. Fa idha asaba insanan aynun au maradun arsala qadhan au mikhdaban min ma'in ilaiha, ikawa mtu akipatwa kijicho au ugonjwa anatuma chombo chake kwa Ummu Salama. Fatakhuddu lahu aljuljulu alladhi fihi sha'ruhu, achukua kile kitu ambacho kiko na nywele za Mtume wanakizamisha kwenye chombo, fi mikhdabihi fayashrabuhu fayabra falillahi ma abraka. Kisha unafika anachukua yale maji anarudisha kwa ule mgonjwa, akianywa anapona.
Subhanallah, Allah alimbariki mtume wake kweli kweli. Hiyo hali imeendelea. Umu Salama hapo alifanya hivyo, mtume ashakufa, ikaendelea kwa hizo nywele za mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka watu wakawa wanachungana na nywele za mtume mpaka kwenye miaka ya 100 kule. Dhakara Dhahabiyu fi siyarihi anna Abdallah ibn Imam Ahmad rahimahullah dhakara annahu uhdiya li abihi al-Imam ثلاث شعرات من شعر النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يأخذ الشعر فيضعها على فيه ويقبله، وقال: وأحسب أني رأيته يضعها على عينيه ويغمسها ثم يشرب بها يستشفى بها. Imam Dhahabi anazungumza kwenye Siyar kwamba Abdullah bin Imam Ahmad anasema baba yake walimtumiaga zawadi za nywele tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anachukua nywele ya Mtume anaweka mdomoni mwake anaibusu. Anasema Imam au mtoto wa Imam Abdullahi anasema nilikuwa namuona anaweka zile nywele kwenye macho yake mawili, kisha alikuwa anaweka hata kwenye maji anakunywa. Thumma awsa inda mautihi an yuj'ala ala aini minhu sha'ra, kisha akahusia atakapokufa waweke nywele moja kwenye jicho lake, wathalitha ala lisanihi, na nywele ya tatu waweke kwenye ulimi wake. Yani zile nywele mbili, nywele moja moja zilikuwa ni tatu, nywele moja waweke kwenye jicho la kulia na nyingine kwenye jicho la kushoto na nyingine kwenye ulimi. Kana kwamba Imamu Ahmad anatuambia, anasema hubbuhu sita biqalbi ma ana anhu bisali walau annani qad dhafirtu bihi la awqa'tu nafsi ala khidmatihi. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani nimetezwa nguvu kwenye nafsi yangu, yani ni kitu kimewekwa kwenye nafsi yangu lazima, na ningejaliwa kuishi wakati wa Mtume ningekuwa mtumishi wake. Huyu ni Imamu Ahmad mwaka wa 100, Sheikh, kwenda kwenye mwaka wa 200, Mtume akufa mwaka wa 11. Bali matabi'in akhbara Ibn Sirin kama fi sahihi bi anna indahu sha'ra min sha'ri Rasuli sallam asabahu min qibali Anas radhiyallahu anhu. Anasema Ibn Sirin katika matabi'in, wanafunzi wa maswahaba, hakumwona Mtume sallam. Katika sahihi anasema nimekuwa na nywele nimeipata kwa Anas, manake Anas aliweka nywele za Mtume sallam sababu alikuwa ni mtumishi wake. Qala Abida ibn Amr rahimahullah la an takuna indi sha'ratun min ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Anasema huyu Abida katika matabiin, nikipata unywele wa Mtume sallallahu alayhi wasallam mmoja tu ni bora kwangu kuliko kumiliki dunia na vilivyomo. Mabaki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo, Sheikh, walikuwa tabarruk kwayo. Ona unakalia watu walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kweli kweli, unakalia kupenda, unapenda mambo ya haram tu, penda wanawake tu, humpendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zaamuni uhibbu hindan wa mayya faqad ata zaimuna shay'an fariya ma li hindin wala limayin nasibun fi fuadi mri'in ahabba an-nabiyya. Wanasema kama nampenda mwanamke anaitwa Hindi na mwingine anaitwa Umayya, mwingine anaitwa Mayya. Kwa kweli mmenisemea uongo, simpendi Hindu mwanamke huyo wala Mayya. Haiwezekani kwenye kifua cha mtu mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mapenzi ya wanawake zidi ya Mtume, lakini zidi ya Mtume nakusudia. Huyu ni mshairi ndio ameimba, Ilikuwa anazungumza wanawake ambao walikuwa walipiga fora kile kipindi chao, ambao walitingisha kijiji kile kipindi chao. Anakuambia hao usiwapendi zaidi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana kwamba na mimi ningetafuta wanawake waliotingisha vijiji vyetu kwa leo nikaweka katika haya majina badili ya Hindi na Mayya. Zaamuni uhibbu hindan wa mayya faqad ata zaimuna shay'an fariya ma li hindin wala limayyin nasibun fi fuadi mri'in ahabba an-nabiyya. Na hawa wameelewa kauli ya Mtume swalla sallam masalaf aliposema min ashaddi nnas hubban li nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali, katika watu ambao wananipenda mimi ni watu watakuja baada yangu au kunionaga, mmoja wao atatamani anione mimi kwa mali yake na familia yake. Leo tunalipa mapesa na mapesa, mtu unasafiri unaenda Maafrika, unaenda wapi, unaenda kula, unapoteza hela, unatengeneza majumba ama unashindwa kutumia pesa zako kwenda kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kutembelea Uhud, mlima ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naupenda na wenyewe ananipenda. Unashindwa kutumia hela yako kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwenda Makka, Umra. Haiko sawa sawa hilo jambo, haliko sawa sawa. Anasema al-Imam Dhahabi kwenye Siyar, fabdhul malaka Abdallah fi zawrati masjidihi alladhi banahu biyadi, tumia mali yako uende utembelea msikiti wake ambao utengeneza kwa mkono wako, kwa mkono wake. Wassalamu alayhi inda hujratihi fi baladihi, utapita pale ukishafika kwenye msikiti wa Mtume utatembelea kaburi lake utamuona. Waltadh bin nadhari ila Uhudin wa ahibba faqad kana yuhibbu, uende kupata burudani kuona Uhud, uipende, Mtume alikuwa anaipenda. Watanaam bilhululi fi rawdatihi, nenda ukapate neema kukaa kwenye bustani ya Mtume sallallahu iko pale Madina, baina ya kaburi lake na baina ya nyumba yake na mimbari yake. Waqabbil hajaran mukarraman nazala min aljannati kama yuqabbilu, nenda ukabusu jiwe la Maka pale kwenye Kaaba kama jinsi Mtume alivyolibusu. Falau dhafirna bilmihjani alladhi ashara bihi ila alhajar thumma qabbalah lahuqa lana an nazdahima alayhi wa nuqabbilahu wa nubajjilah, tukibahatikiwa kupata ile fimbo tu ambayo Mtume sallallahu alikuwa anatembea nayo, anaashiria lile jiwe, analibusu, tulikuwa na haki ya kusongamana tukalibusu tukalitukuza. Wa nahnu nadri bidarurati anna taqbil alhajar afdal min taqbilihi ila akhir ma qala rahimahullah. Na sisi tunajua kwamba kubusu jiwe ni bora kuliko kubusu hiyo fimbo yake. Hivyo ndio Imam Dhahabi anasema. Maneno marefu sana tumeyakata, mambo ni mengi hapo tuko nayo mezani na muda unakwisha. Haya, jambo lingine nitazungumza, masalafu waliendelea wakitafuta baraka kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwenye nguo zake wanatafuta baraka masalafu hao. Anasema katika Sahih Muslim an Asma binti Abi Bakr, anasema hadhi Asma bint Abi Bakr tukhriju limaulaha Abdillahi jubbatan tayalisiya kisrwaniya fiha shay'un yasirun min dibaj. Asma bint Abi Bakr, dada yake na Aisha, anatoa joho ambayo iko kidogo na fedha. Wataqulu lahu hadhihi jubbatu rasulillahi kana yalbaswa, hii ni joho ya Mtume alikuwa anaivaa. Waqad kanat inda Aisha hatta qubidat, Aisha ameendelea kuhifadhi joho akawa amekufa, akanirithisha mimi mkubwa wake. Qala thumma qabadtuha ba'daha fanahnu naghsiluha lilmarda yustashfa biha, anasema kisha nikawa nimeichukua. Huyu ni Maula Abdullah, anasema nikaichukua ile joho tukawa tunaifua kwa sababu ya kuwaponya wagonjwa wetu. Unaiweka kwenye maji, unachukua ile maji unayakoga, unayatawaza, inakuwa ni uponyo. Wa fi tarikhi lislam, Ma madhmunuhu anna Muawiyata radiyallahu anhu fi maradihi qala liman hawlahu laqad kuntu uwaddi'u rasulallahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawm fanaza'a qamisahu wa kasanihi farafa'tuhu wa khabba'tu qulaman min adhfarihi فإذا أنا مت فالبسوني القميص على جلدي وجعلوا القلامة مسخوقة في عيني فعسى الله أن يرحمني ببركتها. Muawiya anasema eti siku moja nilikuwa niko namtawazisha Mtume, nammiminia maji anatawaza, akavua kanzu yake akanivisha, baadaye nikaivua nikaihifadhi, nikachukua yani kucha lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitakapokufa nivisheni hii joho kwenye mwili wangu, ishike mwili, ndio mweke sanda juu. Kisha hizi kucha za Mtume sallallahu alaihi wasallam mziweke kwenye macho yangu, huenda Allah tabaraka wataala akanihurumia kwazo. Jasho za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanachukua baraka kwazo. Jasho za Mtume ilikuwa ni baraka pia, maswahaba walikuwa wanatumia. Anas ibn Malik anasemaje? Anas ibn Malik anasema ma shamamtu miskatan wala ambaratan atyabu min raihatihi, sijawahi kunusa miski ilikuwa inanukia vizuri kama rehe ya Mtume. Wama masistu dibajan wala hariratan alyana min kaffih, sijawahi kushika hariri nyepesi kama mkono wake. Lakaanni anzur ilayhi wa asma naghmata, na misi Mtume kana kwamba namuona, nasikia sauti yake. Wa inni la arju an alqahu yawma alqiyamati fa aqul, nataraji nikutane naye siku ya Kiyama. Mtume ashakufa, nimwambie huwaidimuka ya Rasulullah, katumishi kako Mtume. Wa yaishu ba'dahu akthar min 80 sana ma min lailatin illa wa huwa yara, anaishi baada ya Mtume sasa miaka 80, kila usiku anamuota Mtume. Huko anaota mambo yengine shehe, unajua hiyo unaota wewe, wenzako kwa anamuota Mtume. Thumma la yamliku aynayhi wa haluhu ma taba li min ba'dihi aishun wala qalbin shufi. Anasema hivyo Anas, baada ya Mtume kufa maisha yangu yamechafuka, naona kama bora nife tu, roho yangu kila siku ina ugonjwa. Hao ndio maswahaba Mtume Sheikh. Jasho zake sasa maswahaba, jasho za Mtume sasa walikuwa wanafikia hatua ya kuzichota Sheikh. Mubarakun kulluhu sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa ni baraka yote. Mubarakun araquhu tayyibun rihuhu, alikuwa ni mwenye baraka jasho zake. Mtume ni mwenye baraka, jasho zake zinanukia vizuri. Walaisa dhalika lighairi, usisubutu kumpa hilo mtu mwingine. Idha araqat wajanatuhu khilta annahu khalitun min almaurdi walmiski yanfahu yamilu ilaiha kullu qalbin wayajnahu wa kullu ina'in bima fihi yandahu. Mshairi wa Kiarabu anamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitoka jasho Sheikh, unasema yani maana yake unaona ni miski iko inatiririka, roho zote zina mili kwake. Kwa kweli kila chombo kinapendeza na kinawivisha venye kiko navyo. Kuna watu wanatoka jasho mbovu Sheikh, jasho zinanuka kweli kweli. Sasa watu wenye hawaogi vizuri, usiseme tumemzidishia hili, acha tuwaachie meza na watuambie, tuwape microphone maswahaba wanasemaje. Akhraja Muslimun fi sahihi an Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadkhulu bayta Ummi Sulaym wa yanamu ala firashiha fajaa dhata yawmin fanama ala firashiha faqila laha hadha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi baytiki wa ala firashiki. Mtume alikuwa na desturi, anaingia kwenye nyumba ya Ummu Sulaim mamake Anas, analala. Siku moja akamwambia mamake Anas, Mtume ameingia ndani kwako tena kwenye kitanda chako amelala. Fajaat waqad ariqa wastanqa araquhu ala qit'ati adimin ala alfirash, akaja kutana Mtume iko natoka jasho. Madina pana jasho, pana joto nyingi. Fafatahat atidataha waja'alat tunashifu dhalika alaraq wa ta'siruhu fi qawaririha, akachukua zile jasho za Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anazimiminia, anazichota anaweka kwenye chupa.
Fafazia sallallahu alaihi wasallam waqala ma tasna'ina ya Umma Sulaim, Mtume akatishika akaogopa, nini unafanya nini Ummu Sulaim? Qalat ya Rasulullah narju barakatahu lisibyanina, tunataraji tupate baraka katika hizi jasho zako kwa watoto zetu. Qala asabti, Mtume akamsupport akamwambia ni kweli zina baraka hizi. Wakana yatiha fayaqilu indaha fatajma'u araqa wa tadufu bihi tibuha, na sio mara moja, alikuwa anakuja akilala mara nyingi kwa Ummu Sulaim, anakuwa anachota jasho za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazichanga na perfume zake. Fama shumma tibun katibiha fatibuha tibu qad arba ala nashri rayahini wanasrini walasi, kawa iko na mafuta yake uzuri kweli kweli. Wakana laha sukun faidha nama salawatullahi wasalamuhu alayhi akhadhat min araqihi wa sha'rihi fatajma'uhu fi qarura thumma jama'atuhu fi dhalika suk fala tas'al an tibi. Alikuwa Umu Sulaim alikuwa na mafuta yake ya uzuri, perfume yake alikuwa anachanga na jasho za Mtume sallam, ilikuwa ni katika perfume zinanukia vizuri. Hizi hadithi katika Sahihi Bukhari, Muslim, yani ni katika hadithi ni sahihi, asije kuambia mtu ni dhaifu. Lamma hadarat alwafatu Anas radiyallahu anhu awsa an yuj'ala fi hanutihi min dhalika as-suk alladhi ya'wi sha'ruhu wa araquhu faju'ila fi hanutihi liyalqa Allah bi. Anas bin Malik sahaba Mtume alipokufa alihusia wachukue zile wachukue vile vitu ambavyo na zile chupa chupa zilikuwa na nywele za Mtume sallam na jasho zake waweke kwenye sanda yake aende kutana na Allah navyo. Chombo Mtume sallallahu alaihi wasallam na chombo ambacho alikuwa akitumia kulikuwa pako baraka. Maswahaba wanatafuta baraka kwenye chombo cha Mtume anatumia, tafuta baraka kwenye chombo cha Mtume anachotumia. Kana sallallahu alaihi wasallam azima albaraka, baraka Allahu fil aniyati wal aw'iyati allati istamalaha au masaha walau marra. Mtume Allah alibariki hata chombo cha Mtume ametumia au amekishika hata mara moja, na hili wamelifahamu masalafu wakiendelea wakilitumia. Hadath Abu Hazim kama fi sahih, katika sahihi Abu Hazim anasema anna Sahla ibn Sa'd radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba mtume mwema, akhraja lahum qadha, aliwatolea chombo, wa akhbarahum annahu saqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi fi saqifati Bani Sa'ida, akawahadisia kama alimnywesha mtume sallallahu katika hicho chombo kwenye Saqifa Bani Sa'ida. Fasalahu Abu Hazim wa man ma'ah dhalika alqadah liyashrabu fi, wakamuomba na wenyewe matabiin, huyu sahaba awape hicho chombo na wenyewe wanywe ndanimo. Faatahum fasharibu fihi ma'an au sharaba, akawapa wakanywa maji au kinywaji katika kile chombo. Ahla ladayhim min alhalwa ala saghabi wa ladhati at-tamri warumani wattarabi, yani wakawa wanahisi kuna utamu kunywa kwenye chombo cha Mtume sallallahu na baraka kuliko hata utamu wa tende na mkongomanga na hata mziki. Mziki sio ni mtamu, lakini ni haramu. Mwezi mnakaa mnaenda kwenye bar, mnaenda kwenye mziki mnapata, mnaenda kwenye bar, mnaenda kwenye harusi mnapata mziki, kwenye bar mnapata mziki, mnasikia utamu. Sasa maswahaba wenyewe walikuwa wakikaa kwenye maskani yao, kwenye ligala, kwenye wakiwa kijiweni, Wakaletewa chombo ambacho Mtume amekunywa, wanasikia wako kwenye raha kabisa. Allahu akbar. Wakana inda Anas kama fi sahihi qadahun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad insadaa fasalsalahu bifidda yaqulu radiyallahu anhu. Anas bin Malik alikuwa na chombo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kimekuwa kilipasukaga, akakitengeneza kwa fedha. Anasema laqad saqaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fihi akthar min kadha wa kadha, saqaituhu bihi sharaba kulla, saqaitu bihi sharaba kulla. Anasema hichi chombo niwahi kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa kinywaji chote akakimaliza katika hichi chombo. Qala al-Bukhari walaqad ra'aytuhu bil Basra wa sharibtu fihi. Qala Ibn Shaqiq wa ana ra'aytuhu wa sharibtu fihi. Subhanallah. Imam al-Bukhari rawi al-hadithi anasema hichi chombo nimeenda kukitafuta Basra, ndio penye Anas amekufaga. Wakanionyesha ndio hichi chombo, yani walikiwekaga kila mtu akiingia Basra Anachukua kile chombo ananywa maji, anapata baraka. Imam Bukhari akaenda na yeye katika kukusanya kwake hadithi, akaingia Basra akaulizia, akamuonesha kanywa. Na vile vile Shaqiq bin Abi Salama, huyu ni katika matabi'in, Bukhari apokea kwa hadithi, na yeye anasema aliingia Basra akakitafuta akanywa. Hao ni masalafu. Wahalu ghada unsi bi wa sukunu jashi, wanasema hichi ndio kinatutoa stress, hichi ndio yani hichi chombo ndio inakuwa kama mkazi mzuri. Wasirtu kaannani khamartu khamran muattaqatan wa wasaltu alwisala, yani wakinywa katika hicho chombo sasa kama walimpata mpenzi mkubwa, wanasikia mapenzi kweli. Na visa ni vingi katika hilo, visa ni vingi katika hilo, watukufu wa Islam. Dakika zinatuacha zinatutupa. Tano, maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiacha ilikuwa ni baraka maji, na hilo tumeshalitolea ushahidi kwenye kisa cha Jabir, ndio tumeanzia mwanzo kabisa. Maji ya Mtume anaacha ilikuwa ni baraka, watu wanatafuta baraka kwayo, lakini tukuongezea tabaitul qasida kidogo kwenye mabaki ya maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uone habari zake. Dha Abu Juhaifa radhiyallahu anhu kama yukhbiru kama fi sahih, katika sahih anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala ashabihi bilhajira. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajia maswahaba zake, ilikuwa ni wakati wa dhuhuri. Fautiya biwudu'in fatawaddaa minhu, akaletwa maji akatawaza. Thumma akhadha Bilalun fadla wudu'ihi faraitu an-nasa yabtajiruna, kisha Bilal akachukua maji yaliyobaki, nikaona watu wanashindana. Faman asaba minhu shay'an tamassaha bih, mtu mwenye akijaliwa kupata ile maji aliyojaliwa kufika kwa Bilal akampa ile maji anajipaka. Waman lam yusib shay'an minhu akhadha min balali yadi sahibi, na mtu mwenye hakujaliwa kupata ile maji anafika anajipaka na kupakusa maji ambayo mwenzake ameshajipaka. Yani subhanallah, maji mwenzake ameshajipaka, yeye anakuja anajipakusa nayo. Faala mahabbatihi alqulubu tazahamat walmawridu aladhbu kathiru ziham, watu walifanya zahma kumpenda Mtume. Sasa roho zimefanya msongamano, kama jinsi unaonaga maji matamu watu wanasongamana kwayo. Na Mtume alisapoti, Mtume ndio alikuwa anawaelekeza hivyo. Waada sallam kama fi sahihi Jabir radhiyallahu anhu fawajadahu la yaqil mughman alayhi fadaa bima'in watawaddaa fihi warashahu alayhi faafaqa wa dhahaba ma bihi. Siku moja Mtume sallam alimtembelea Jabir, akutana anaumwa, akachukua maji Mtume sallam akayaombea dua, akayatawaza, akammwagia Jabir akapona. Mtume ndio aliwafundisha wapiganie maji yake. Kwa hiyo vitu vingi mabaki ya Mtume sallam ni baraka, lakini hatuwezi kumaliza. Nishafika kwenye dakika ya 40 na mimi nilikuwa nimepanga sijamaliza, lakini tutaviendeleza kwenye vikao vingine. Nimalizie tu na pointi yangu nyingine, kwa sababu nimesema vitu vitano ambavyo ndani kuna baraka, nikaacha vingine. Nimesema nywele, nguo, jasho za Mtume, chombo cha Mtume, maji Mtume aliyobaki. Tumeacha wengine kitu ambacho Mtume aligusa kwa mkono wake kina baraka, mate ambayo Mtume sallam alikula kitu au aligusa kitu kuna baraka. Lakini Mtume kwa makarim la akhlaq hawezi kuwatemea watu mate, watemee tu mate kama kitu wanavyofanya wasufi. Sijaona hiyo dalili. Lakini tuende kwenye pointi nyingine katika pointi ambazo tunasema tutasema leo, Turki. Anasema Turki pako viatu vya Mtume, tumeona nywele za Mtume, ni kweli? Jibu ni hili: inna tabaruka biatharihi thabitun kama marra anifa wa hukmuhu baqin ala mashru'iyyati abada walakin atharuhu fi mithli hadha az-zaman la yumkinu al-jazmu biha li'adami al-adillati al-qat'iyyati al-yaqiniyyati allati tuthbituha kama qala al-ulama. Kutabaruk kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo linakubalika, na hata mtu akikwambia bana amepata mabaki ya Mtume, tunamwambia mtu asiseme hiyo ilikuwa ni hasa wakati wa Mtume. Tunakwambia inaendelea mpaka leo. Mtu akihakikisha kama alipata mabaki ya Mtume akatafuta baraka kwa ni kweli, lakini kwa leo kuhakikisha kama hili Ili ni katika mabaki ya Mtume, ni ngumu, haiwezekani usikubali kubali. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dalili ya yakini. Sio kama ule wakati wa zamani. Ule wakati wa zamani Anas anachukua nywele za Mtume, anamwachia mwanafunzi wake ambaye anajulikana. Mwanafunzi wake anampa mwanafunzi wake Shaqiq bin Salama, anaona mathalan Shaqiq bin Salama anachukua kwa Anas. Shaqiq anakuwa iko na uhakika. Kisha Shaqiq ni katika ruwatu wa Bukhari, anampa mwanafunzi wake, anamwachia au anaona, kisha Imam Bukhari anakuja anaona. Ule wakati wa karibu ilikuwa inawezekana, lakini hivi sasa isnadi ishakuwa ndefu. Wakati ule unakutana baina ya Mtume na huyo mtu, baina ya Mtume na Bukhari watu watatu, watu wanne, lakini leo watu 25, 30, waongo wamekuwa wengi. Mtu akikwambia bana, ni mabaki ya Mtume, hizi ni nywele za Mtume, ni viatu vya Mtume. Hata viatu vya Mtume vina baraka, nguo za Mtume zina baraka. Hatukuleta dalili za viatu, kilemba, kofia, ni vitu vingi hatuwezi kuvimaliza. Kwa hiyo atharuhu fi mithli hadha zaman la yumkinu aljazmu biha liadami aladillati alqat'iyyati alyaqiniyati allati tuthbituha kama qala alulama, la siyama qad marra alayha akthar min 14 qarna wa imkanu alkadhibi waridun fi nisbatiha kama wudiat alahadith wa nusibat ilayhi kadhiban wa zura. Leo pashapita karne kama 14 kusema uongo kama hivi ni viatu vya Mtume, mabaki ya Mtume, ni jambo ambalo ni lepesi kwa leo. Kama jinsi tazama hata hadithi zingine wanamwekea hadithi Mtume sallam za uongo. Sasa wakiwa walimpachikia maneno, vipi sasa viatu? Usikubali Sheikh, wale mtu akwambia ni viatu vya Mtume, chukua tabaraka kwavyo, hizi ni nywele, usikubali Sheikh. Jifanye kama huoni. Jifanye kama huoni Sheikh. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kukutana huko unatafuta baraka kwenye vitu ambavyo sio vya Mtume, kwa sababu ni hasa nywele za Mtume, viatu vya Mtume. Ukienda kinyume na hivyo unakosea, bali unaingia kwenye uzushi. Haijuzu kutabaruk kwenye vitu vingine kinyume na vitu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama nukila an ahad min as-sahaba annahu tabarrak bi athari Abi Bakr au Umar au Uthman au Ali, walaysa fi al-ummati khairun minhum ba'da an-nabiy. Haikuwahi kunukuliwa kama maswahaba baada ya Mtume walichukua athari mabaki ya Abubakar, Umar na Uthman, Ali wakatabarak kwayo, na hakuna mtu bora baada ya Mtume kama hao. Faman qasa ghayrahu alayhi fi hadha albab faqad janaba as-sawab wa lam yati bi burhanin min sunnatin au kitab au athar wahid min al-ashab. Mtume atafanya qiyas kumpimia Mtume na wengine, atakuwa alienda kinyume na haki, wala hana dalili kwenye Qur'an wala kwenye Sunna wala athari hata moja katika maswahaba. Famayiz waqif mithla sahabati la takun kakhabiti laylin wahdhari az-zayfa wal-janaf وبادر إذا شئت النجاة لهديهم تمسك به في كل حال ولا تخف فمن لم يزن أفعاله بهم غدا كمن يجمع التخفيف في الكيل والخشف. Kwa hiyo nenda gisi maswahaba walivyoenda, wanatabarak athari za Mtume tu na masalaf, hautapata kutabarak kwenye vitu vingine. Kwa kweli ukisubu tu kwenda kinyume na hivyo, utakuwa mfano wa mtu ambaye anaenda anaanguka anguka kwenye giza la usiku, haoni. Kwanza hana nguvu za kutembea, labda amelewa, kisha tena na usiku ni mwingi, utakuja kufa Sheikh. Ukitaka kuokoka, shikilia uongofu wao gisi walivyoishi maswahaba. Tena shikilia kabisa kwenye hali zote, wala usiogopi. Mtu mwenye hapimi vitendo vyake na vitendo vya maswahaba, mfano wake ni mfano wa mtu anawapunja watu katika mzani na iko anawadanganya kama nakuuzi, ema njooni kupimieni mchele, kumbe anawapimia maganda ya mchele. Maashara alikhwa, hiya hibatun wa takrimun min Allahi linabiyihi wa mustafah makhsusatun bihi la tajuzu li ahadin siwah la yadda'iha ba'dahu min mudda'i. Kwa kifupi ni khaswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi vitu haya tumezungumza ni khaswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni upeo Allah na karama Allah alimpa mtume wake.
Haijuzu kwa mtu mwingine, asithubutu mtu kudai kwamba na yeye kuna baraka kwenye vitu vya mtu mwingine. Man iddaa mithlan fadhaka almuftari falqawlu bi anna at-tabarruka bi athari ghayrihi yajuz qawlun la shakka bi butlanihi wa a'zamu burhan ala butlanihi anna sahabata anfusahum lam yaf'alu bighairihi walau kana khairan lasabaquna ilayhi. Na dalili ya kubwa sana kama ni haswa kwa Mtume sallam ni kwamba maswahaba wao hawakujifanyia wao. Watukufu wa Islam, kwa kifupi, man hada an nahjihi faqad hawa sawaan dara dhaka amma dara wa dhaka jahulun aridul qafa wa sharru lumuri ittibau lhawa wa khairu lhuda ittibau hadi khairi lwara. Ndo kwa kifupi kimalizia, atakayeenda kinyume na uongofu wake atakuwa kad hawa, alipotea. Sawaan dara dhaka am dara, ujue au usijue, ukienda kinyume na uongofu huyu ambaye tumezungumza, ukaenda kutafuta baraka kwenye vitu vingine, basi ujue umepotea, ujue usijui, na unakuwa uko mjinga kabisa, mrefu wa chogo, kabongosho kako ni kakubwa shekhe. Unajua mtu uwe na kichwa kikubwa kisha uko mjinga, unachosha miguu shekhe. Wa sharrul umuri ittiba'ul hawa, na mambo mabaya sana ni kufuata matamanio. Wa khairul huda ittiba'u hadi khairil wara, na uongofu mzuri ni kufata uongofu wa mbora wa viumbe. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumekosa leo athari na mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumebaki na nini? Tumebaki na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumebaki na uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna baraka kama hilo litulibakia nalo. Wallahu a'lam.